Asante sana ndugu mtangazaji kuweza kunitembelea katika kata yangu, nyumbani kwangu hapa Kimange, karibu sana. Unajua kabla sijaanza kujihusisha masuala ya kisiasa nilikuwa nafanya masuala ya kilimo na ufugaji. Kwa ufugaji wangu kama hivyo ninavyofanya hivi, na ng'ombe wangu hawa ni wa maziwa ambao kama huyu ng'ombe mmoja kwa siku anatoa lita 15, sawa, na huu mwingine kwa siku anatoa lita 20. Kwa hiyo sio mbaya sana, ambayo inaweza inanisaidia kidogo kuweza kupata kipato kidogo 200 200 kwa ajili ya familia, kupeleka watoto shule na mambo mengine kwenda vizuri. Na ndio maana naendelea kuzaidi pia vile kuna kuku kule, kuna bata mzinga, bata bukini, sawa, kuna kanga, wote nafuga, kwa napata mayai pale, na pia kuna mbele pia kuna duka pia la dawa ambayo tunaweza kusaidia kwa ajili ya ng'ombe mifugo ikiumwa basi tunatibu. Na vile vile nikaona nipate daktari wa mifugo pia awepo kwenye sehemu hii, ili kama ng'ombe akiumwa, kuku akiumwa, shamba kuna shida, anaweza akasaidia kutreat ili tuweze kupata pato kidogo la kutosha ili maisha kwenda kwenye mstari mzuri. Na ndio maana pia nawashauri pia wananchi wangu pia wa kata yangu ya Kimange na halmashauri nzima wawe na tabia ya kufuga, kwa sababu mfugo ukifuga sasa unakusaidia kutatua matatizo madogo madogo ambayo mwanadamu anakubaliana nayo. Sasa hivi toka nianze, huu ni mwaka wangu wa pili. Nimeanza mimi kwanza kabisa nilianza na ng'ombe mmoja ambaye anaitwa Hadija, lakini bahati nzuri yule ng'ombe wakati mchakato wa kisiasa unapofanya nilimuuza yule ng'ombe, ndio baadaye akaja ng'ombe mwingine hapa special, nilimtoa Hale kwa wazungu ambaye anatoa lita 20 kwa siku, na pia vile vile na huu naye pia nilimtoa Pangani ambaye anatoa lita 15 kwa siku. Sawa. Na naye ndio dume mbegu ambayo tunazalisha mbegu nzuri. Kwa ndio tunaendelea hivi. Unajua bana, masuala ya mifugo kidogo ni gharama, na pia vile inahitaji muda kidogo wa kuweza kuvumilia. Kwa hiyo ndio hivyo tunazidi kupambana pambana kidogo. Si sana, lakini tunajitahidi kuweza kupambana kidogo. Hapo bana, changamoto kubwa ni vyakula. Vyakula ni maanisha kwamba pumba lazima zipatikane, pumba, mashudu, sawa, hivyo vitu lazima viwepo, na molasses pia lazima iwepo, na pia vivyo, sababu huko changamoto za majani huko sio kubwa sana, majani yako ni mengi, wanakata. Na pia na vijana nao pia, vijana nao pia kama ni binadamu, nakuta muda mwingine kama usiposimamia vijana wanatoka aenda kufanya shughuli zake nyingine huko, huko ng'ombe wa hawali na nini, usimamizi nao pia unakuwa ni mdogo. Na kingine pia vile ni ile hali ya watu ambao ni wezi, pia inakuwa ni changamoto kubwa sana, ambao muda mwingine wanavunja ukuta, wanachukua mifugo. Hiyo ni changamoto ambayo kubwa sana, ambayo hiyo changamoto imeingia sana hata kata nzima hii. Wananchi wanakuwa na hofu ya kufuga kwa sababu ya hawa wenzetu kuweza kuibia mifugo yao. Hapa nina ng'ombe hao saba ambao ndio niko na ng'ombe saba wa kisasa ambao ndio nimeanza nao, ndio naenda nao. Kwa hiyo nategemea pia vile vile baadaye kuweza kufanya kuzalisha pia ng'ombe wengine. Nimetengeneza banda kidogo vizuri, juzi kwa imeharibika, sasa nimetengeneza banda. Kwa hiyo kuna nafasi kama tatu hivi ambayo inahitaji nafasi hizo ili tuweze kuweka ng'ombe wengine. Kwa hiyo matumaini kama hapa ng'ombe hapa nafasi iko wazi, haina ng'ombe hapa, haina ng'ombe, na pale haina ng'ombe. Kwa hiyo hawa wote wana fix sehemu hizo. Sawa, na kweli bado ni ndama. Kwa kuna sehemu tatu ambayo itaongeza ng'ombe wengine kwa ajili ya kuweza kuzalisha kiasi kikubwa cha maziwa. Jumla yote natoa lita 35 kwa siku kwa jumla ya ng'ombe wangu wote ambao tunao. Kwa sababu hapa sasa hivi ng'ombe ambao tunawakamua ni wawili, ambao sasa hivi ndio wapo kwenye stage ya kukamuliwa. Ndio hao ambao kwa siku wanatoa lita 35. Imefeli sana vijana hawajaisha kuja 30. Kwa sababu huku sina changamoto pia kubwa ni bei ya maziwa. Tunauza lita moja 700. Kwa kweli hii nayo inatuumiza sana sisi ambao wafugaji, kwa sababu lita 700 unamlisha pumba debe 2000, sawa, unapata pumba debe 2000. Kuna mashudu wanauza sawa kilo 50 au kilo 100, lakini kila kilo moja shilingi 500. Kwa hiyo unachona ile kuchukua ile ya maziwa mengi pia sawa, kuchanganya inauzwa shilingi 6000. Kwa hiyo ukiangalia vile vile kwenye calculation zako ukipiga na maziwa nayo bei iliyopungua kidogo 700 kidogo, na kwa ndio utafanyaje, ndio soko ambao jinsi ilivyo. Lakini tunaomba pia vile vile pia wadau wa wanunuzi maziwa waongezeke kwa wingi, sisi kwetu sisi bei zilizopanda kama Dar es Salaam. Ndio wa mjini Dar es Salaam lita 2000. Kwa kidogo ana uwanja mkubwa sana kupata faida. Kwa mimi kwa siku hapa nakuta naingiza pesa ndogo shilingi 20,000, 21 kwa siku. Sawa, na wafanyakazi watatu hapa na vijana wawili, vijana ambaye yupo kwa ajili ya kuhudumia ng'ombe kwenye ndani ya banda.
Na kijana ambao hawakukata majani, na pia vile mtaalamu ambao wa kuangalia mifugo inaenda sawa. Kwa hiyo na watu watatu. Kwa watu watatu hawa pia kuna bili za maji, kuna bili ya umeme, sawa. Vile kuna dawa. Sawa, kwa kila baada ya miezi mitatu anatibiwa, kwa kila baada ya muda fulani kama hivyo sasa hivi kijana anatumia hiyo dawa kwa ajili ya kupulizia chini ili kwa ajili ya wadudu wa nzi wasiweze kuathiri nzi, ili wasiweze kuathiri nzi kwa ng'ata, anapoweza kama hivyo anapulizia ili nzi wasiathiri, ili waweze kula chakula zao vizuri. Sasa ni gharama kidogo. Umeona? Kwa kwamba tunachotaka sasa hivi ni kuongeza idadi wengi wa ng'ombe ili wazalishe kwa wingi sana maziwa, pata kwa siku lita 100 au lita 100 au 150 kwa shilingi 700 kidogo nitaweza kuovercome changamoto hizi. Kwa kweli ndio maana nilikuwa najaribu kama mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze na kushawishi pia kwenye halmashauri tuwepo kuwa na kituo chetu maalum cha kuweza kununua maziwa ya wafugaji ndani ya halmashauri yetu nzima. Ili ya maziwa tunafanya sisi wenyewe, tuna process sisi wenyewe, tupate siagi, tupate mafuta, tupate mamtindi, tupate maziwa fresh, kwa tunauza kwa nembo ya halmashauri. Ndio wazo ambao naona ni nzuri sana ambao tuliingiza kwenye mpango mkakati, ili mradi sasa sawa tuweze tunapata productive ambayo kidogo nzuri, ili hata halmashauri ipate nani, ipate profit ya faida, na pia vile vile vijana pia vile tuweze kujiajiri kwa wingi sana. Mkubwa sana. Mimi ni kijana mdogo sasa hivi napambana na maisha, nimeamua kufuga. Watu tufuge na tulime kwa nguvu zote. Hakuna ajira sasa hivi zaidi ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo tuconcentrate kwa asilimia kubwa sana watu tulime na tufuge. Huku ndio kwenye ukombozi wa maisha yetu sisi. Hakuna nyingine zaidi ya kufanya kazi hizi. Hizi ndio changamoto bwana. Bila kuwa na uwepo wa vijana unaweza kuwa hata ng'ombe. Yaani hawataka kufahamu vizuri. Umeona? Kwa hiyo hii ndio duka letu bwana. Ambao duka ambao tuna duka madawa mifugo na kilimo. Sawa. Pia vile vile huu ndio mtaalamu wetu. Ndio kama unaona changamoto vile. Yeye ni mtaalamu amesomea, lakini bado vile vile pia ana changamoto vile vile. Sehemu kule ya banda huwa anamtumia mtu kumwagiza kitu kwa yeye anachukua dawa anaweka kwenye maji. Kwa maana yake baadaye kuta ng'ombe anapata matatizo kufa. Sasa ndio hiyo changamoto sasa. Na pia ni mtaalamu akana anajua leo muda mwingine kujisahau na nini ndio kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama vile kama kuna changamoto ambazo tunakubana nazo ndio kama hizo. Usimamizi hauko vizuri. Na moja au nyingine. Japo ndio wataalamu hapo, lakini bado pia changamoto hizo.